Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989, Tandale mkoani Dar es Salaam alizaliwa kijana aliyefahamika kwa jina la Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. So siku ya jana ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, Diamond Platnumz ametimiza miaka 30 sasa hivi, ni mkubwa enough. Of course ilikuwa ni siku poa sana kwa Diamond Platnumz, hajafanya party lakini amepokea zawadi kubwa sana kwenye maisha yake kwa maana mpenzi wake Tanasha Donna alijifungua. So Diamond Platnumz sasa hivi anakuwa na watoto wanne, japokuwa kuna wale ambao wanasema ana watoto watano ukijumlisha na ule mtoto ambaye Diamond Platnumz hajawahi kupata nafasi ya kuonana naye, na mtoto ambaye alizaa na mwanamke alikuwa mkoani Mwanza huko kipindi Diamond Platnumz anatoka toka kipindi kile cha nenda kamwambie. Diamond Platnumz alisababisha huko mtoto huko, naye mwenyewe ashai kukiri hili, lakini kwa yeye ana count kama watoto watano kwa sababu mtoto wake yupo, lakini kwa sisi ambao tunawafahamu ni watoto wanne, ambapo watoto wawili alizaa na Zari the Boss Lady na mtoto mmoja amezaa na Hamisa Mobetto, na huyu wa sasa hatufahamu jina lake anaitwa nani kwa sababu alizaliwa jana, amezaa na bidada Tanasha Donna. So siku ya jana ilikuwa ni celebration kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa maana ilikuwa ni birthday yake, lakini kikubwa kingine ni kwamba amepata zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya mpenzi wake Tanasha Donna kujifungua. Of course birthday ilifanyika kukata keki, kulifanyika kwenye hospitali ambapo Tanasha Donna alijifungua. So haikuwa kama ile ambayo tuseme amefanyia nyumbani au la, ilikuwa ni hospitali kwa sababu alikuwa ni masaa machache tu toka Tanasha ajifungue, na Diamond Platnumz alikuwa anasubiria hiyo siku. Siku yake ya birthday alikuwa anasherehekea, lakini akiwa na mashaka kwa sababu kuna mambo ya kujifungua bana, kuna mambo mengi huwa yanatokea, lakini Mwenyezi Mungu amebariki. Mwisho siku Tanasha amejifungua salama na Diamond Platnumz alikuwa hospitali. So keki ilipelekwa hospitali na Diamond Platnumz alikata keki na familia yake wakiwa hospitali. So mwisho siku birthday ikawa imeisha kwa mpangilio huo. Pengine kukawa kuna party kubwa ambayo inakuja, hatuna uhakika mpaka sasa kwa sababu jana ilikuwa ni siku special, ina special ndani yake. Tunazoea kwamba Diamond Platnumz amekuwa akifanya party mara nyingi sana, party za birthday zake, lakini kwa sasa hivi imekuwa kimya na wamekata tu keki hospitali. Pengine Diamond Platnumz atakuwa na mipango ya kufanya party kubwa, lakini pia leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2019 ni birthday ya Mbosso. So pengine weekend hii ikafanyika birthday party kubwa sana. Diamond Platnumz ameamua labda kujumuisha birthday yake na birthday ya Mbosso na birthday ya mtoto wake ambaye mpaka sasa hivi jina lake halijafahamika. So hivi ndivyo Diamond Platnumz alisherehekea birthday yake jana akiwa hospitali, siku ambayo mpenzi wake Tanasha Donna alijifungua mtoto wa kiume ambaye mpaka sasa hatujafahamu jina lake ni nani. You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikusihi wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unakosa vingi sana. Subscribe sasa ili uwe mwanafamilia wa Rick Media, lakini pia usiache kutucheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.